Mambo uko poa, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Sabra Mami the Brand. Huyu ni bibi mkubwa wa Queen Darleen, ingawa Darleen alishasema hana mke mwenza, lakini vile ambavyo tunafahamu kwamba ni bibi mkubwa wa Queen Darleen. Sasa Sabra bwana amethibitisha kwa mara ya kwanza kwamba ni kweli ana mtoto kama ambavyo Darleen alisema, na maneno yamekuwa kitrend katika mitandao kwamba Sabra ana mtoto ambaye alizaa na mwanaume mwingine ambaye si mume wake Ishaka Mtoro. Kwa hiyo Sabra yeye mwenyewe ameamua kuthibitisha kwamba ni kweli nina mtoto na mtoto wangu ni mkubwa tu, amemaliza form 4. Kwa hiyo kumbe wale waliokuwa wakimwombea Sabra apate mtoto, tayari Mwenyezi Mungu aishambariki mtoto. Sema katika ndoa ndio bado hajabahatika kupata mtoto, na anasema mtoto wake ni kijana tu, amemaliza form 4. Sasa da mambo ni mazito kweli kweli. Mambo mengi yamekuwa yakitrendi, watu wanamuonea huruma, pole sana Sabra, Darleen anakutambia kwa sababu yeye ana mtoto wewe hauna, sijui nini. Lakini Darleen alipofanyiwa interview akashangaa na kuambia watu kwamba msipende kumpa mtu ugumba ambao hana, anachofahamu kwamba Sabra ana mtoto. Sabra kwa mara ya kwanza alipoulizwa akawa kama anarukaruka, anajibu no comment. Lakini baada ya Darleen kuzungumza, Sabra ameamua pia kuliweka hadharani jambo hilo kwamba mimi ni kweli nina mtoto na amemaliza form 4. Aisee, ni hatari. Sabra alikaribisha maswali kupitia Insta story yake, watu waweze kumuuliza maswali mbalimbali. Miongoni mwa swali ambalo aliulizwa ni hilo la mtoto. Kuna shabiki mmoja alimuuliza kwamba eti ni kweli una mtoto kabla ya Ishaka? Kama ndiyo nimefurahi, Mungu akujalie mwingine. Sabra akajibu kwamba ninaye, ni mkubwa sana tu, form 4 amemaliza tena. Umeona? Kwa hiyo yule shabiki alimuuliza kwamba eti ni kweli una mtoto kabla ya kuolewa na Ishaka? Na kama ni kweli basi nimefurahi na ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe mwingine katika ndoa. Sabra akasema ninaye, tena ni mkubwa sana na amemaliza form 4. Umeona? Kwa hiyo Sabra akaamua kulidhihirisha hilo. Kwa hiyo kumbe katika ndoa yake na Ishaka Mtoro ndiyo hajabahatika kupata mtoto, lakini katika ujana wake amepata mtoto kama ilivyokuwa kwa Ishaka alivyokuwa amemuoa Sabra, hawajabahatika kupata mtoto mpaka amekuja kupata na Queen Darleen. Lakini huko nyuma Ishaka ana mtoto mkubwa tu ambaye anaitwa Fahad, na Ishaka alitufahamisha kumbe kabla ya kumuoa Sabra aliwahi kuwa na mtoto mwingine ambaye mama yake hajapenda sana anawekwa katika mitandao. Mama yake ni mtu fulani ambaye ana maisha yake private, kwa hiyo hakutaka Ishaka awe anamposti posti mtoto wake. Kwa hiyo kumbe hata Sabra, wale watu ambao mmekuwa mkimuonea huruma, watu wanasema hana kizazi, hapana, Sabra ana kizazi na ana mtoto kabisa. Sema tu katika ndoa ndio bado hajabarikiwa kupata mtoto na Ishaka, na ndio maana Darleen amekuwa akimtambia hivyo. Lakini kwa mujibu wa Darleen ndiye alianza kutufahamisha kwamba Sabra ana mtoto. Sasa hakuishia tu kujibu swali hilo la yeye kuwa na mtoto, aliulizwa maswali mengine mengi tu. Miongoni mwa swali lingine ambalo Sabra amelipatia majibu ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza baada ya Darleen kusema kwamba yuko peke yake. Watu wakadhani kwamba labda Sabra atakuwa ameachwa. Sasa Sabra amesema haachani na Ishaka leo wala kesho. Kuna shabiki ambaye alimwambia kwamba umeachana na Ishaka? Sabra akasema kwamba simuachi, yaani hatuachani leo wala kesho, bado tupo tupo sana, maana chakale ni dhahabu. Kwamba simuachi, yaani hatuachani leo wala kesho, bado tupo tupo sana, maana chakale ni dhahabu. Kwamba anachoamini kwamba yeye ni bora kuliko mwingine, kwamba ndio maana yake ya chakale ni dhahabu. Na anasema kwamba simuachi, yaani hatuachani leo wala kesho, mpaka wazikane. Kwa hiyo Darleen kusema kwamba yuko peke yake hamtambui Sabra, sijui kwa nini alijibu vile, lakini Sabra anasema kwamba hawezi kumwacha mume wake na hawawezi kuachana yeye na mume wake. Watakuja wengine wataondoka, lakini yeye ataendelea kuwepo katika ndoa yake. Kwa hiyo Darleen kusema kwamba oh, sijui mimi niko peke yangu, simjui Sabra, sijui hayupo, ni kama vile amegonga mwamba tu. Bi mkubwa amethibitisha kwamba hawawezi kuachana na hawezi kumwacha mume wake leo wala kesho. Na alipoulizwa kwamba kwa nini mke mwenzio anasema yeye yuko peke yake na hamna mke mwenzi, Sabra akajibu kwamba wakati anaolewa mimi nilikuwa nimeenda kumsalimia bibi, so hakunikuta, naona akawa kasahau kama tupo wote. Kwa hiyo Sabra ameamua kumjibu Darleen Kiswahili kwamba naona unajisahau sana kama mimi ni bi mkubwa wako, na akajibu kwa matani kwamba kipindi Darleen anaolewa Sabra alikuwa ameenda kumsalimia bibi yake. Kwa hiyo Darleen alipofika nyumbani hakumkuta Sabra, akajisahau kwamba ile nyumba tayari ishakuwa na mwanamke na akahisi atakuwa yeye peke yake. Ndio maana amekuwa akisema kwamba sina mke mwenzangu. Mambo ni mazito kweli kweli. Darleen katika interview ambayo alifanya akasema Sabra anachepuka. Kwa hiyo watu ni swali ambalo pia walimuuliza Sabra. Shabiki alimuuliza ni kweli ulichepuka? Sabra Akajibu kwamba kwani kuchepuka ni nini? Kutoka nyumbani bila kuaga, si ndio? Mi nilikuwa siagi nikitoka, hata nikienda dukani labda, ndo maana wakasema hivyo. Kwa hiyo kumbe Sabra anachomaanisha yeye hajachepuka. Kama kuchepuka ni kutoka nyumbani bila idhini ya mume, basi ni kweli alichepuka kwa sababu hakuruhusiwa. Kwa hiyo vile ambavyo Darlene anawaambia watu kwamba Sabra alichepuka, Sabra amemuona tu kama mwenda wazimu, na ndo maana ameona kusema kwamba kama kuchepuka kutoka bila ruhusa, basi mimi nimechepuka, lakini hana kusema kwamba alichepuka na mwanaume mwingine. Kuna mtu mwingine alimuuliza kile kitu ambacho Sabra alisema kwamba hatokuja kuongea na Darlene mpaka yani maisha yake yote. Huyu shabiki alimuuliza kwamba ni kweli ulisema kuwa hutokuja kuongea na mke mwenzio mpaka siku ya Kiyama? Sabra akajibu kwamba kuongea na mtu ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Moja ya vitu Mwenyezi Mungu hapendi ni ahadi, so siwezi kuahidi kitu ambacho najua nitakisahau kwenye kukitimiza kwake. Dini yangu mimi nayoamini haipendi unafiki. Sitaki kuwa miongoni mwa wanafiki. Kwa hiyo tena Sabra anajichanganya mwenyewe. Yeye mwenyewe alijibu kwamba hatakuja kuongea na Darlene na hampendi. Moja kwa moja alisema vile, na hata Darlene alisema kwamba Sabra amekuwa akijificha katika kivuli cha dini ili kuweza kuonekana mwema, kumbe ni muovu tu. Kama kweli ana dini, kwa nini alisema kwamba hatakuja kupatana na Darlene maisha yake yote? Kwa hiyo aliporejeshewa hilo swali ni kama ameliruka hivi, anasema hawezi kuahidi kwa sababu haijui kesho yake na hataki kuwa mnafiki. Kuna mtu mwingine alimuuliza kwamba unajisikiaje mke mwenzio akijitamba kuwa ana mabaya yako mengi, akiamua kuyatoa dunia itasimama? Sabra akajibu kwamba nitafurahi sana, maana niliwahi kusema dunia simama mimi nishuke, so ni wakati wangu bora, itakuwa wakati wa mimi kushuka sasa. Akajibu kimatani kwa sababu Darlene alimuonyesha yule mtangazaji kwamba nina vitu vingi vyake sana, nikisema ni viposti au nikisema niazungumze yote machafu yake dunia itasimama. Kwa hiyo Sabra akajibu Kiswahili kwamba nitafurahi kama atafanya hivyo kwa sababu nimewahi kutamani dunia isimame mimi nishuke, na hisi ndio utakuwa wakati wangu sahihi wa kushuka. Lakini swali lingine ambalo Sabra aliulizwa, unaumia kiasi gani kutukanwa na mke mwenzio kuwa umeenda kudanga kwa sababu ya kupata iPhone? Sabra akajibu kwamba haikuwa inanihusu mimi, na kama sijakuruhusu niumize, hata useme nini huwezi kuniumiza, kuniuma mpaka nitake mwenyewe. Kwa hiyo kitu hakiwezi kumuumiza mpaka atake mwenyewe. Kwa hiyo ile Darlene kusema kwamba Sabra alienda kudanga apate simu sijui nini, vile ni vitu ambavyo anahisi labda alikuwa anamsemea tu mtu mwingine na havimuumizi hata kidogo, kwa sababu yeye anachoamini mtu mpaka amuumize, labda kama aruhusu moyo wake kuumia, lakini bure bure hawezi kuumia moyo. Kwa hiyo Sabra amejibu vitu vingi, lakini kubwa zaidi ambalo watu walitaka kulifahamu ni jambo la yeye kwamba tayari kumbe ana mtoto ambaye alizaa kabla ya kuolewa na Isaka, na amethibitisha hilo kwa kusema mtoto wake ni mkubwa tu, tayari ameshamaliza form 4. Kwa hiyo ana kijana au binti, hajasema ni jinsia gani, lakini anasema mtoto wake ni mkubwa tu, tayari amemaliza form 4. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli. Kumbe ni kweli yale yaliyokuwa yanasemekana kwamba Sabra na mtoto, hatimaye ameamua kuweka hadharani mwenyewe kupitia Insta story yake kwa kusema kwamba ana mtoto. Kama atakuja kukanusha huko baadaye, mimi naye tufahamu, kwa sababu pia ameonekana ni mtu fulani Mswahili Mswahili sana ambaye anaweza akasema kitu alafu akakigeuka akasema hivi akasema hivi. Kwa hiyo wacha tuendelee kuona drama yao mwisho siku itakuwaje, lakini hatutosita kukuletea kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, inabidi ufanye hivyo ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.